Saa 6 kamili usiku. Mvua nyepesi ilinyesha kama machozi ya anga, ikipiga ardhi ya hostel kwa sauti ya hofu. Giza lilikuwa zito, si giza la kukosa mwanga, bali giza la maamuzi. Zahra Najmia alikuwa amesimama nyuma ya ukuta mfupi wa zege, akihema kwa nguvu, kifua chake kikidunda kama kinataka kupasuka. Hijabu yake nyeusi ilikuwa imeloa, ikimshika uso uliokuwa umejaa machozi yasiyopangiliwa. Mbele yake, Eliav Kirema. Hakumkimbilia, hakumkumbatia, hakumshika mkono. Alisimama umbali wa hatua chache, macho yake yakimtazama kama mtu anayempenda, lakini anayehofia hatima. Sauti ya adhana ya Isha ilisikika mbali, ikikatiza kimya. Eliav alivunja ukimya kwa sauti nzito ya ukweli usio na mapambo. "Zahra, ukivuka hapa huendi tu dhidi ya baba yako. Unaenda dhidi ya kila kitu ulichofundishwa kuamini. Uko tayari?" Zahra hakujibu. Midomo yake ilitetemeka, machozi yalitiririka, na kabla hajatoa neno lolote, sauti ya mtu ilisikika mbali, kali, yenye mamlaka. "Zahra!" Alijua sauti hiyo. Ilikuwa sauti ya baba yake. Siku 8 kabla. Mji ulikuwa katika harakati zake za kawaida, magari yakipita, watu wakikimbizana na maisha. Zahra Najmia alikuwa dirishani, ghorofa ya pili ya hosteli ya wasichana, akitazama taa za barabarani zikimetameta kama nyota zilizoshuka ardhini. Alikuwa ameshika Qur'ani kifuani, lakini mawazo yake hayakuwa kwenye aya. Sauti ya adhana ya magharibi ilianza kusikika, tulivu, ya kuamsha nafsi. Sekunde chache baadaye, kengele ya kanisa upande wa pili wa barabara ililia. Sauti mbili, imani mbili, ulimwengu mmoja. Zahra alinyanyua macho. Hapo ndipo macho yao yalikutana kwa mara ya kwanza. Eliav Kirema alikuwa amesimama chini karibu na mti wa jakaranda, akishika vitabu kifuani. Uso wake ulikuwa mtulivu, macho yake yakiwa na tafakari ya mtu anayejua kimya kina maana. Hakutabasamu, hakupunga mkono, lakini macho yale yalikuwa safi. Daftari lilitelesoa dirishani bila yeye kujua. "Da," Zahra alinong'ona. Dakika moja baadaye, mlango wa hosteli uligongwa kwa heshima. "Samahani dada, umeangusha hili." Zahra alishuka haraka. Moyo wake ulipiga kwa isiyoeleweka. Alipofika, alimuona kwa karibu. Alikuwa mrefu kiasi, uso wa Kiafrika wenye amani, macho yaliyojaa heshima, sio tamaa. Aliponyoosha daftari, vidole vyao viligusana. Sekunde moja, sekunde iliyotikisa kitu ndani ya Zahra hakuwahi kukitambua. "Asante," alisema kwa sauti ya chini. "Karibu," Eliav alijibu. "Unasoma hapa?" Ndipo safari ilipoanza. Walikutana mara nyingi bila kupanga, matabaka, njia ya darasani, kivulini. Walizungumza masomo, ndoto, maisha. Hakukuwa na ahadi, hakukuwa na maneno ya mapenzi, lakini kulikuwa na kunyamaza pamoja. Eliav hakuwahi kumuuliza abadilishe chochote. Zahra hakuwahi kuuliza kwa nini yeye ni Mkristo. Waliheshimiana kwa namna ya ajabu, na hapo ndipo Zahra alianza kuhisi hofu, kwa sababu alijua familia yake. Alijua baba yake, Sheikh Murtadha Najmia. Kwao heshima haijadiliwi, imani haichezwi, na mapenzi yanadhibitiwa. Siku jioni, Ridwan, kaka yake mkubwa, alimtazama kwa jicho refu. "Umebadilika," alisema. "Unatabasamu sana siku hizi." Zahra alinyamaza. Mama yake, Ummul Khair alimshika mkono usiku huo. Binti yangu, jihadhari, nyumba hii ina macho. Maneno yale yalimwingia kama sindano, lakini tayari ilikuwa kulewa. Usiku uliofuata, simu ya Zahra iliita. Jina lilionekana, Eliav. Kabla hajajibu, mlango ulifunguliwa kwa nguvu. Sheikh Murtadha alisimama mlangoni. Macho yake yalikuwa makali kuliko katu. Aliona simu, alisikia sauti upande wa pili. Alitembea pole pole, akaishika simu, akaipiga ukutani. Zahra alimtazama baba yake. Kwa mara ya kwanza hakumuona baba, aliona mamlaka. Huyu ni nani? Aliuliza kwa sauti isiyo na huruma. Zahra alifungua mdomo, lakini kabla hajajibu, kofi kali lilimwangusha chini. Giza likamvaa. Mwisho wa sehemu ya kwanza. Itaendelea. PN. Je, Zahra atasema ukweli? Adhabu ya Sheikh Murtadha itakuwa kali? Eliav ataelewa kimya cha Zahra au atadhani ameacha? Usikose sehemu inayofuata. Bye bye.